Watu wengi tumeshindwa kufikia malengo yetu, sio kwa sababu hatujishughulishi, hapana, bali kuna mambo ambayo tunakuwa tunashindwa kuyaelewa au tunayachukulia katika ukawaida wake, lakini ndani yake kunakuwa na upana na umuhimu wake. Na moja ya vitu ambavyo tunafeli au tunashindwa sana ni kushindwa kujipenda sisi wenyewe. Yaani mtu anaona yeye kama sio chochote kile, tunashindwa kujithamini na kujipenda sisi wenyewe. Sasa leo nimeleta kitu ambacho kinaweza kubadilisha mtazamo wako, na hizi hapa ni hatua 9 ambazo zitaweza kukubadilisha wewe na kukufanya kufikia hatua ya kujipenda kamili zaidi. Kwa hiyo ungana nami ili uweze kufahamu ni hatua zipi ambazo zitakusaidia wewe kutambua au ni mambo gani ambayo unatakiwa uyazingatie ili uweze kufanikiwa na kufika mbali zaidi.
Mwandaaji wa makala hii ni Delight Scotts. Kwa upande wa Instagram unampata kama Delight Scotts. Msomaji wako ni Timotheo Samueli.
Jambo la kwanza, acha kujilinganisha na wengine. Tunasema tupo katika ushindani. Kwa hiyo swala la kujilinganisha na mtu mwingine au na watu wengine ni swala ambalo ni la kawaida, lakini linaweza likawa ni la hatari zaidi, kwa sababu unapokuwa unajilinganisha na mtu mwingine, maana yake unatengeneza nafasi ya wewe au unaweka nafasi ya maadui wengi zaidi. Tunasema katika sayari yetu hii tunayoishi, hauwezi ukamfurahisha kila mtu kwa kile ambacho unakifanya. Na wewe ukitaka kujilinganisha na mtu mwingine utakosa uhuru wa kufanya mambo yako wewe peke yako, na utashindwa kufikia safari yako au malengo yako kwa ujumla. Kwa hiyo ili uweze kufikia kujipenda kamili, hebu acha kujilinganisha na watu wengine. Amini wewe ni wewe, yani umezaliwa wewe na hakuna mtu mwingine tofauti yako wewe. Na hatua ya pili, usijali kuhusu maoni ya wengine. Watu wengi tumekuwa tukikatishwa tamaa na maoni ya watu wengine, lakini tusijue kwamba maoni ya watu hayawezi yakaamua safari yako kuwa bora zaidi. Unapokuwa unasikiliza maoni ya watu wengine zaidi, inakupunguzia ile spidi na ubora wako katika kuyafikia yale malengo yako. Tunasema katika maisha, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, sio kila mtu ambaye unaweza ukamfurahisha. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya jambo zuri, lakini mtu mwingine akaamua kuku advice au kukushauri ushauri ambao kwa namna moja ama nyingine hataki wewe ufike sehemu fulani. Kwa hiyo hebu usiwe unajali au usiwe unapenda sana kusikiliza maoni ya watu wengine. Hii itakufanya udhoofike au kushindwa kuufikia ubora ambao unataka wewe ufike. Hatua ya tatu, jiruhusu wewe mwenyewe kufanya makosa. Watu wengi tumekuwa tunaogopa kufanya makosa katika maisha yetu, lakini swala la kufanya makosa ni jambo ambalo haliepukiki. No one was born perfect. Hakuna mtu ambaye amezaliwa yeye anajua kila kitu 100%. Hapana. Wengi tunajifunza kupitia makosa. Mtoto mdogo huwa anafundishwa mambo mengi sana anapokuwa mtoto. Kwa nini? Kwa sababu huwa anakosea au huwa anapenda kukosea. Kwa hiyo na sisi tukiruhusu kukosea, tukitengeneza toka ndani kwamba mimi sio mkamilifu, nahitaji kukosea ili niweze kujifunza, hii inakutengenezea nafasi ya kufanya mambo mazuri zaidi. Kuna mtaalamu mmoja alisema do early mistakes, kwamba tafuta nafasi au fanya makosa mapema, anza kukosea mapema ili ujifunze mapema zaidi ili kuifikia safari yako. Kwa hiyo ili kufikia ule ukamilifu au kufikia kujipenda kikamilifu zaidi, hebu kumbuka kwamba nafasi ya kufanya makosa ni kama mwalimu anayeweza kukusaidia wewe kufika sehemu fulani. Kitu cha nne, kumbuka thamani yako haitegemei jinsi mwili wako unavyoonekana. Watu wengi tumekuwa tukijifananisha, tukitaka mionekano yetu hata ya mavazi. Mtu anataka avae kama mtu fulani, aonekane kama mtu fulani, lakini unasahau kama thamani yako haitegemei jinsi unavyoonekana. Unavyovaa vizuri haimaanishi kwamba ndivyo ubora au thamani yako ipo katika yale mavazi. Hapana, vile vitu vinategemeana tu, lakini kuitengeneza thamani yako inakuhitaji wewe ujiamini mwenyewe, ujikubali vile ulivyo. Hata kama una nguo moja, vaa vile ambavyo wewe ulivyo, hata usihangaike kuhusiana na mambo mengine. Ukishatambua hivyo, maana yake kuna vitu vingine hata havina umuhimu kufanya. Kuna watu wengine anatamani aende starehe kwa sababu kuna mtu fulani huwa anaenda starehe, anatamani avae brand fulani ambayo imetoka ni mpya kwa sababu kuna mtu anavaa brand mpya, lakini tunasahau kwamba thamani yako wewe huifananishi na mtu mwingine. Kwa hiyo epuka kufananisha thamani yako na vile ambavyo unaonekana. Jiamini vile ambavyo upo, na kama ni muonekano wa mavazi inatosha sana vile ambavyo unaonekana. Usiige vile mtu mwingine anavyotaka au anavyoonekana. Kwa hiyo hebu kumbuka thamani yako ni kitu cha muhimu zaidi kuliko vile ambavyo unaonekana. Hatua ya tano, Shughulikia hofu zako. Watu wengi tumekuwa tunashindwa kusikiliza hofu ambazo ziko ndani, tukisahau kwamba zile hofu na wasiwasi zinapotokea ndipo ambavyo inatupa experience zaidi, zinakupa uzoefu wa kujua mambo mengi zaidi. Watu wengi tumeshindwa kushughulika na hofu ambazo zipo ndani kwa sababu labda ya kuogopa au jambo ambalo linaweza likafanya mtu mwingine akawa weak na masuala mengine. Lakini unapokuwa unaitambua ile hofu iliyoko ndani na unashughulika nayo, maana yake unatengeneza au unaibua masuala mengine mapya ambayo pengine hukuyajua, kwa sababu tunasema miili yetu inaendeshwa na fikra. Fikra mawazo yanapokuja, maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo viko ndani unahitaji uviexplore au uvitambue, uvitoe, uvifichue na ufahamu katika maisha yako mambo yanavyoenda. Kwa kufanya hivyo, kwa upande mwingine tunaweza kusema hii inaweza ikakusaidia kupunguza baadhi ya wasiwasi ambao unakuzunguka katika maisha. Kwa hiyo, hebu shughulika na zile hofu ambazo uko nazo ndani. Kwa kufanya hivyo, utaweza kufikia hatua ya kujipenda zaidi. Hatua ya sita, jiamini kufanya maamuzi mazuri kwako mwenyewe. Wengi tunategemea maamuzi ya watu wengine. Unajua ishai labda imewahi kukutokea mtu anakuwa anategemea sana maamuzi ya vitu vingine, kwamba yeye haamini yale mawazo menyewe au kila anachokiamua yeye hakiamini, anaona labda hiki ambacho nataka kukifanya kitakuwaje na sina uzoefu, vitu kama hivyo. Lakini tunasahau kwamba unapojiamini katika maamuzi wewe mwenyewe, inakufanya wewe utambue kipi ambacho ni bora. Katika mioyo yetu sisi ndio tunaotambua kipi ni bora zaidi, kipi nifanye, kipi nisifanye. Kwa hiyo ni bora zaidi kujisikiliza wewe kutoka ndani kuliko kumsikiliza mtu yoyote yule ambaye anakuzunguka. Hii itakuongezea ubora zaidi na kupunguza mashaka, bali itakuongezea uwezo wa kufanya mambo ambayo hata pengine hukuweza kuyafikiria. Kwa hiyo tupende sana kuthamini maamuzi ambayo sisi wenyewe tunayaamua na pia maamuzi yaliyo mazuri zaidi. Hatua ya saba, chukua kila fursa ambayo maisha hutoa au inayounda katika maisha yako. Tunasema muda au bahati haiji mara mbili. Muda ukishapita umepita. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kuchukua mambo yanayokuja kwenye maisha, kuchukua fursa ambazo zinakuja kwenye maisha, zitakufanya uwe bora zaidi. Chochote ambacho kinakuja mbele yako ni fursa. Ukiweza kutambua kwenye maisha yako kwamba hiki natakiwa nikitumie kama fursa, utafika mbali zaidi. Na hatua ya nane, jiweke wa kwanza. Yaani unatakiwa utambue wewe ni wa kwanza tu. Kuna mfano mmoja wanapenda sana kuutumia, niliwahi kuambiwa kwamba popote pale unaposimama, kama ni kuzungumza, kama ni kufanya kitu chochote kile, jiweke wewe wa kwanza, jione wewe ni wa kwanza. Ukishajiweka wewe ni wa kwanza, utakuwa na spirit ndani ambayo wewe kwanza itakupa na kukupa tabia ambayo itakufanya uwe na nguvu hata kiakili au kihisia pia. Kwa hiyo yote hii tunaweza tukaipata vile ambavyo tunasema kwamba unapokuwa na ule muda, unapotenga muda wa wewe kupumzika na kufikiria zaidi na kupata mazingira asilia. Tunasema kwa mfano wenzetu ambao ni ambao wanafahamu masuala haya, huwa wanatafuta sehemu ambayo haina vurugu, haina kelele, anatulia, anafikiria yeye anatakiwa awe nani. Ndio maana kuna mmoja anasema see you at the top, kwamba unapokuwa unakaa unafikiria, hebu jione au jitegemee wewe kufika sehemu za juu zaidi. Kama ni katika mafanikio, ujione wewe upo top juu zaidi. Usianze kusema kwamba mimi nimechelewa kuanza au mimi sina chochote ambacho naweza nikaanza nacho hivi na hivi. No, wewe unatakiwa uangalie mbali kwamba unajiona nani baada ya miaka 5 baadaye. Kwa hiyo jiweke wa kwanza kwa kile ambacho unakuwa unakifanya. Hatua ya 9 na ya mwisho, usihisi maumivu na furaha kikamilifu kama unaweza. Wakati mwingine tunasema kwamba watu wengi tumekuwa tukipitia katika maumivu mengi ambayo wakati mwingine yanatufanya tunapoteza furaha zetu. Lakini tunashindwa kufahamu kuwa maumivu ni kama taarifa, maumivu ni kama mwalimu ambaye anakukumbusha. Ni kama kule tulivyosema kwamba kuna muda mwingine tukubali kufanya makosa. Ndiyo, makosa yatakuumiza. Makosa yanapokuja yanakuja na maumivu. Wakati mwingine yanaweza kaja na furaha, kuharibu kabisa hisia za wako, inaweza kaumizwa moyo. Lakini pia maumivu yanapokuja yanakufundisha wewe ujielewe na kutambua hatima yako wewe ni nani. Kwa hiyo unapokuwa na maumivu, Unapopitia katika maumivu haupaswi kuogopa, unatakiwa utambue kuwa ile nayo ni sehemu ya wewe kufanikiwa. Kwa hiyo usihisi maumivu. Pale ambapo kunakuwa na maumivu, feel maumivu. Pale ambapo unapokuwa unahisi furaha ipo, ifikie katika kile kiwango ambacho unatakiwa ifikie, kwa sababu kuna mtu aliwahi kusema kuna nyakati mbili, kuna nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Kwa zote zina exit katika maisha yetu.
Mwandaaji wa makala hii ni Delight Scott. Kwa upande wa Instagram unampata kama Delight Scott. Msomaji wako ni Timotheo Samueli.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.